Hapa si naitwa Mr. Kurdonyo aka Baba Mkanye Mwanao. Kwa sababu ya hii style hapa yenyewe unaiona. Baba Mkanye Mwanao. Na hii ni Dingi Mkanye Mwanao.
Leo hii tunayo exclusive interview na CHALII wa Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Eden Juma, ambapo siku za hivi karibuni alionekana akitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amenyoa pamoja na jinsi ambavyo yeye alikuwa amevaa, na walikuwa wanaenda kwenye msiba wa rafiki yao ambaye alifariki dunia wakati akiwa anaendesha pikipiki, ambapo siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwenda kupumzisha mwili wake. Sasa leo tumempata kwenye interview tuzungumze naye kuhusiana na aina yake ya jinsi anavyovaa, alivyonyoa staili yake ya nywele pamoja na mambo mengine, kwa sababu tumeona video yake ikiwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa majina naitwa Edeni Juma Ninga aka Mr. Kurdonyo, na style yangu hii hapa hivi yenyewe inatambulika.
Kwa nini unaitwa hivyo?
Naitwa hivyo kwa jinsi nilivyonyoa, ni style wanashindwa kuielewa, ni ya kitofauti sana hapa Arusha na mahali ingine Tanzania nzima. Mimi mwenyewe ndo nimenyoa hii style hapa.
Kwa nini hiyo style?
Hii style nimeikubali tu mimi mwenyewe kwa sababu yani style zingine zote wamenyoa maraia wengi, alafu wenyewe nikaamua nitoe tofauti design ya kwangu kama mimi yani. Hii kuvaa yenyewe hapa, kuvaa si unaona yenyewe kama sijui ni laki ngapi hapa. Kuanzia juu mpaka chini yani ni kama hela nyingi hapa nimevaa, sema yenyewe ni mapigo hapa hapa Arusha ndo mapigo yetu kama haya yenyewe. Kuanzia chini la msuba hapa hakunaga, hatutumii kitu aina yoyote. Yaani jinsi tulivyozaliwa ndo tuko hivi hivi, lakini tukitumia hivyo vitu tunaweza tukapelekwa hata soba, lakini mimi situmii kitu aina yoyote. Mimi situmii kitu aina yoyote yani mpaka sasa hivi hapa. Jinsi tu yani nilivyo, yani na akili yangu mimi mwenyewe ndio niko hivi yani. Mimi kazi zangu sio kama hivi yenyewe moja na mbili, nikijichanganya nikikutana na kazi na mimi napiga siachagi. Ndio hivyo yani. Ndio hivyo wenyewe tunakimbilia hapo rodi, tunachemka na vidada yenyewe tunapiga debe uhakika au shanta shanta na bike. Hivyo tu. Ile rafiki yetu bana ni alipataga ajali pale na pikipiki. Alikuwa anatoka msibani kumzika dada mmoja hivi huko Moshi. Katika moja na mbili saa hapo rodi walikuwa wanapita huko Kibati mbio mbio mwendo wa ngiri. Wakakutana na mdada mmoja yenyewe amepakia istiki shamba hapo rodi, akamfungulia mlango chali yenyewe akapita na ule mlango. Ndio hivyo akadancha yenyewe siku zake zilifika. Tukaenda kumzika huko maji ya chai yenyewe ikawa fezea hapo. Nikumbushe yenyewe hata naweza hata kulia hapa kwa sababu yenyewe tuna machungu.
Mlipoondoka pale labda ilikuwaje? Kwa sababu
Aga. Yani mbaya si muda wote, kila saa ni mbaya. Tulianzia kwanza, si tulianzia yani tulianzia huko tulikotoka mpaka tukafikia mochwari pale yani tulitoka mbali kinyama kwanza yenyewe tulisafiri ndo tukafika pale mochwari, tulisikia msiba wa chali yetu. Tumefika pale mochwari katika moja na mbili tukanyokea kule nzima kule, sijui ni mochwari sijui ni wapi kule wanahifadhi maiti. Tukaenda kumsachi wa kwetu tukamuona huyo hapo. Tukamwambia leteni mbio mbio mtu wetu tumwene tukamhifadhi. Ndo pale katika moja na mbili waandishi habari tena yeye titi hapo akanioji tena. Ndio hivyo kama yeye style yangu hii hapa nikaelekeza ni hivyo na hivyo ikaisha. Jaji yetu ile burungu tulikuja nayo tuliitoa ile mavitu kwa sababu yenyewe tulishajua ni mbaya siku hiyo. Tungembeba wenyewe pale ingetokea ni gari kama wanatuzingua ile magari yao kubeba sijui maiti na nini. Tunampakiza kwenye kibajaji yenyewe wadudu kama wote hapo nyuma mpaka mazishini tunamhifadhi wa kwetu. Hiyo yani ni torati hapa Chuga yani masela wote wadudu wa Chuga wa kidansa. Si hatuwaziki na bele, bele si yani tutakage si bele si pale tunafikia na mikono yani tunachota ni hiyo kaburi tunaijaza na mikono mpaka inajaa vumbi. Alafu tunamhifadhi wa kwetu. Kweli hizo ni kauli za watu. Alafu hapa Arusha yenyewe yani hamnaga mkoa tofauti kama huu hapa ni Arusha. Hata yenyewe Tanzania bila Arusha yani ikitokea yani huo mkoa ukitolewa hapo Tanzania inaweza ikaharibika yote yani. Lakini hapa yeye mapigo si tunaotumiaga hapa hivi yenyewe hapa Chuga. Ni sisi wenyewe tunaitambu, mshamba wenyewe haezi elewa hapa hivi. Ndio maana wenyewe wanashangaa. Hivyo tu. Hao wanaponda, mimi nawaambia endelee kuponda yani yenyewe katika moja na mbili yani ndo wale tunakuja tunatokaga, alafu wenyewe wanaanza kutukimbilia, wanaanza kuomba kama msamaha. Arusha. Wasanii wa Arusha ni wadudu wako wengi yani wako mitaa ya kila aina sehemu mbalimbali hapa Chuga. Nikutaja yani wako kama wengi.
Nikipita ni mahali yote yani mi yani wananikimbilia wote yani sehemu mbalimbali. Nikikutajia yenyewe hapata isha sasa hivi. Hiyo mamitaa. Hamna hapa nikichafukaga mimi ndo navaa kama hivi yenyewe, kama nikiwa na machuli yangu yenyewe nimekumbuka nachafuka navaa kama hivi, lakini nikitembea yeye katika moja na mbili tunavaa smart yenyewe hadi suti kanzu nini, tunaingia hata hapo masjidi kanisani yenyewe uhakika. Haezi ogopa, atashtuka tu ile papa, lakini atakimbia yenyewe, ataweza shangaa nikutana na yeye kumbe ni moja na mbili katika watu wa Chuga. Kangu yenyewe sijui nakumbuka hapo kwenye miaka sasa yenyewe hapa kama itakuwa ni 23 au 22. Hii ndo miaka yangu hiyo. Soma shule nyingi sana kwa sababu nimehamishwa hamishwa, nilikuwa ni mtukutu huko shuleni. Yaani shule moja niliyomalizia ni hapo Njiro. Njiro sekondari hapo. 2018. Baada hapo ndo tukajichanganya sasa huku mtaani. Mba bado yenyewe si hatujapata ma connection, tukipata si uhakika yenyewe hatuachagi. Si tunapiga kila kitu. So kuimba tu yenyewe, si unajua yenyewe kila kitu si tunafanya. Si tunafanya kila kitu yenyewe, yani kazi yote ikitokea si tunafanya, kwaya, sijui mziki, sijui kuimba, vichekesho, maigizo, kila kitu si tunapita nayo, hatuachagi. Kwenye mziki. Miziki iko mingi sasa yenyewe niwaimbie kwaya, taarabu, manini ipi mnataka. Hiyo hapo ni tumeuona mkono wake Bwana. Hivyo tu. Ushaibiwa simu kwenye msiba ukalia kama mfiwa namba moja. Masali wakalia, umevaa kombati za kijeshi, umepita kambi ya Lugalo baiki ikazimwa, ukalia we. Hivyo tu. Hiyo ni chorus yenyewe, ukitaka nyimbo yenyewe si uhakika. Nyimbo sasa hapa nyimbo sasa tunajipangaga sana, tunaanza ku sasa hapo yenyewe utaniacha hapo njia hapo ni gani sasa yenyewe? Hapo hatujajipanga. Mistari si unajua mpaka yenyewe tuidownload kwanza. Najua machali wa Tundu, wakina Watengwa, wadudu wa dampo, ma JCB, wakina Weusi, wote na wakubali. Weusi mimi naikubali sana Wapolo, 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 wauni, wauni hivyo tu. Hiyo Apollo. Sasa si unajua yenyewe ni kanyimbo karefu alafu yenyewe
Kwa majina naitwa Happiness Obedi Molel, ni mkazi wa Njiro kwa Msola hapa. Huyu ni chali yetu tu hapa mtaani. Nilipita pita huko mtandaoni nikaona ile video ina trend sana. Ndio nikasema nimshtue, alafu nijaribu kuwacheki na nyie kama mnaweza mkamfanyia interview, na nashukuru Mungu ikawa hivyo kweli.
mimi nimemkubali tu kwa jinsi yenyewe alivyonikubali na yeye amesapoti kaniaje. Imeanza kuwa yenyewe kubwa kubwa, ma interview anakuja kama yote yenyewe. Yani kwa yani mimi yani namshukuru tu la mama hapa hivi. Amekuwa kama ni management wangu. Tafuta yeye ananicheki tu hapa hivi, naacha hata namba yangu au namba ula mama hapa hivi, ananitafuta ananipata. Kwenye mtandao yenyewe si uongo, hatunaga masimu kubwa sisi nikivunja mwanzo mwisho.